Bwana, hapa ni uwanja wa KMC Complex ambao upo Mwenge katikati ya jiji la Dar es Salaam, ambapo hapa kuna barabara ambazo zimegawanyika kwenda kwenye maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam. Tuko hapa na wenye uwanja wao wanatamba nao, na hichi unachokiona hapa nyuma yangu, hii ni Media Day ambayo kimsingi sisi waandishi wa habari tunakutana na klabu tofauti tofauti zinazoshiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kuweza kujua chochote kitu ambacho kinachoendelea kwenye klabu zao. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Omali Liko na hii ni Kishamba TV, niko na CEO wa klabu ya soka ya KMC FC. Bwana, kwanza mimi na enjoy nimefika sehemu ambayo location yake kila ukiwasha kamera inakupa hapa picha ipo, hapa picha ipo, bonge moja la location. Lakini pia mimi nakupa hongera wewe kama CEO kwa sababu mipango yote hii imepita kwenye ofisi yako. Kwanza naanza na hongera hapa.
Kuna watu waliofanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo ukinipa hiyo hongera, kwa kweli mimi sistahili kupewa hiyo pongezi. Wapo watu ambao wamehakikisha jambo hili linakamilika, ambapo naamini wao ndo wana deserve kupata pongezi hizi.
Okay.
Yeah.
Huu ni uwanja wa mpira wa miguu na wewe ni CEO wa mpira wa miguu kupitia klabu ya KMC. Lazima nikupe hongera kwenye hilo kaka.
Nasema ndio maana nasema nimelipokea, lakini pongezi hizi kuna watu ambao walistahili kupewa kwa sababu wao ndio waliohakikisha kwamba jambo hili limekwenda kukamilika.
Okay.
Yeah.
Bwana mtazamaji, huyu ni CEO wa klabu ya KMC Mwakasungula. Niko naye hapa napiga naye story. Kwanza hebu tueleze kitu gani ambacho ni cha utofauti wachezaji sasa hivi wanakuwa nacho, kwa sababu mmekuwa mkisajili sana wachezaji wa kigeni. Ni kitu gani cha utofauti ambacho kimeongezeka ndani ya klabu? Kuna wachezaji wa korofi, kuna wachezaji luzaluza sana wakiwa kambini, ama kuna kitu gani? Mimi nataka nijue tu maisha ya ndani ya kambi.
Kwenye kuelezea zaidi maisha ndani ya kambi nitakuwa mwongo. Sababu mara nyingi huwa sipo nao karibu hivyo, ambao ni jukumu la meneja zaidi ndio huwa anajua nini kinaendelea, lakini kuna baadhi ya atmosphere huwa anazijua kwa sababu mimi mwenyewe pia nimekuwa ni mtu ambaye nikifika kambini kwa kushtukiza. Kwa hiyo unashangaa tu bana, mtu huyu hapa amezama ndani. Watu wametulia wanacheza game, wengine wanaangalia TV, wengine wanapiga tu story. Lakini kwenye sehemu yote watu ambao wametoka katika background tofauti tofauti, kuna baadhi ya vitu ni inevitable, yani vipo haviwezi vikakwepeka, na ikiwemo kuadapt aina ya mazingira yaliyopo. Unakuta ulikuwa mnaamini tamaduni hizi, kuna aina ya vyakula, mtu anakuja kukuta vitu ni tofauti na vile ambavyo alikuwa kule alikotoka. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna nyakati unakuta mchezaji wa kigeni anakuja ni mzuri sana, lakini mazingira yanamfanya ashindwe kuadapt na kuweza kuingia kwenye mfumo moja kwa moja, kwa sababu ili mchezaji ameingia kwenye mfumo, ina maana psychologically yuko vizuri na mentally, physically vyote yuko vizuri, lakini tayari akishakuwa tuna kitu kinamdisturb, unaweza kukuta mtu anatoka mchezo. Ndio ile nazungumzia sana, unakuta kuna baadhi ya vyakula vipo ambavyo yeye hajawahi kuviona ama hajawahi kuvizoea, unakuta anashangaa tu Hamad vitu hivi hapa, bwana inakuwaje? Kwa hiyo
Na hujaletewa hizo kesi za mchezaji fulani chakula fulani hakipendi, klabu ikapata gharama tena ya pili?
Kwa sasa hatujapata complaint yoyote kwa sababu ya ni vyakula wanavyokula ni ile ambavyo ni well prepared na vinaendana na aina ya mazoezi pamoja na matakwa ya daktari pamoja na fitness coach, kwa sababu wao ndo wanakuwa wanajua kutokana na mazoezi yaliyokuwepo ni vyakula gani vinahitajika. Kwa hiyo kwenye hilo so far sijapata complaint yoyote. Ila zaidi zaidi ilikuwa ni hali ya hewa tu. Kuna wawili walikuwa na complain wanasema Dar es Salaam joto ni kali sana huko walikuwa wametoka, lakini sasa hivi naona wamesha adapt mazingira na wameanza sasa kufahamu, okay, kumbe hii ndo kacha ya Kinondoni, kumbe hii ndo Kinondoni yenyewe, na kumbe bwana hapa ndo tupo mjini Dar es Salaam. Kwa hiyo so far wanaendelea vizuri.
Okay.
Yeah, wanaendelea vizuri.
Bwana, katika sehemu ambayo mi nahisi ulipata changamoto kubwa sana ni kuhusiana na ishu ya usajili wa mchezaji aliyekuwa mchezaji wenu. Bwana Awesu Awesu. Nikasema kwamba Mwakasungula huko aliko na hichi kinachoendelea kichwa kinauma kweli kweli. Hebu mimi natamani kupata tu picha kwamba ile swala bwana ulilihendo kwa namna gani mpaka hali ikawa shwari, manake mlimkaribisha kwa mara ya pili tena bwana.
Ni unajua ushakuwa kiongozi kaka, lazima ujue kuhimili mikiki mikiki na uweze kuhandle pressure zote ambazo zinajitokeza, kwa sababu unajua sisi kazi yetu tunadili na kazi ambayo inataka kuwapa watu furaha. Sasa unapokuwa mtu anapotarajia kupata furaha after furaha haipatikani, lazima watariot, na watu wakishaanza kutoa malalamiko na complain za hapa na pale, upasi kuzikataa wala kuzikwepa, unatakiwa uzipokee na uweze kuzibadilisha sasa, kuwapa yale matarajio ambayo wanatarajia kuyapata. Kwa hiyo ni haikuwa pressure kubwa sana kwa sababu ilikuwa ni swala la kiutaratibu. Kwa hiyo kwa sisi kama club tulikuwa tumesimamia utaratibu uweze kufuatwa ili jambo liweze kukamilika. Kwa hiyo baadaye utaratibu ulisimamiwa, utaratibu kweli ukafuatwa na mambo yakaisha vizuri kabisa.
Okay.
Ndio.
Sisi unajua sisi ndo tunapita mtaani.
Ndio.
Mtaani huko ndo kuna mashabiki. Wale mashabiki bwana, wengi wao wanasema kwamba KMC bwana wataachia tu. KMC bwana wataachia tu. Ni Simba, Simba kubwa, si mambo kama hayo. Pengine ushawahi kupata kitisho kutoka kwa mtu yoyote kuhusiana na ile sakata?
Da, hapana. Da, sijakupata kitisho chochote kile, na sababu nilikuwa na tunaamini kwenye kusimamia utaratibu. Unajua ukishastiki kwenye utaratibu huwezi kutetereka kwenye jambo lolote lile.
Okay.
Ukishakubali bwana jambo hili linapaswa kufuatwa katika utaratibu huu na huu ndio utaratibu unaotakiwa kufanyika, unaona jambo linaenda smooth kabisa. Na hatimaye mchezaji ameweza kwenda na ameweza kuaminika, na sisi furaha yetu ni kumwona anazidi kuwa zaidi, asibweteke na kuishi hapa alipofika, aendelee kupanda ngazi na ngazi ili aendelee kupata exposure kubwa zaidi, aendelee kupata experience kubwa zaidi, kwa sababu ni Mtanzania na malengo yetu na furaha yetu sisi ni kumuona anaitwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Okay.
Kwa hiyo ili uweze kuitwa sasa kule, ina maana lazima uweze kuenda extraordinary kwa kile ambacho ulichonacho, uweze kushawishi watu kwamba sasa ni muda sahihi wa kuhitajika katika kwenda kuitumikia taifa.
Okay.
Kwa hiyo mimi personally anafahamu, nilimuita, tulikaa naye tukazungumza, nikamwambia unajua lifespan ya football in career wise ni fupi sana. Kwa hiyo zinapotokea fursa zingine ni vyema ukazipokea, lakini kwa kufuata utaratibu mzuri, basi kila kitu kitakwenda kuwa sawa, kwa sababu sisi as a club malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunatoa fursa zaidi kwa vijana waje wapate platform, waje kuonyesha uwezo, lakini baadaye wakue zaidi, kwa sababu in reality klabu yetu sisi inashiriki ligi kuu ni klabu kubwa, lakini kuna klabu ambazo zimetuzidi kwa maana ya ukubwa kuliko sisi tulipo. Kwa hiyo unapoona mchezaji anapiga hatua kwenda sehemu hiyo, kwanza inatujengea sisi ile heshima kwamba ukienda KMC, ukihitajika sehemu nyingine, basi milango inakuwa iko wazi, unaweza kwenda. Lakini pia anapokuwa ametoka yeye, ina maana ameacha nafasi sasa ya mtu mwingine tena pia kuweza kuja kukava ile nafasi na pia kuja kuonyesha uwezo. Kwa hiyo ndo it's a life chain kwamba utakuja, utatoka, utasogea hivyo. Kwa hiyo na sio yeye tu, watu wote milango iko wazi, wakihitaji mtu ina maana tu ni kufuata utaratibu.
Okay. Kwenye ngazi ya CEO kwenye klabu za soka hapa Tanzania, nadhani exchange ilikuja baada ya yule CEO wa Simba yule wa kwanza yule anaitwa nani sijui yule Senzo Mbatha Mazingiza, yule ndo alikuja kuchange mfumo wote kuhusiana na issue ya CEO. CEO akawa strong kupitia klabu za soka. Pengine nataka unipe experience ambayo ma CEO nyinyi wazawa na wa kigeni ambayo mnapitia katika utendaji wenu wa kazi hasa kwenye competition.
Da, kwenye competition katika level ipi? Unajua kwanza swala la CEO ni swala la ki club licensing, na club licensing imeanza muda kidogo kuanzia 2015 ndo ilikuwa introduced, lakini baadaye ilikuwa imebakia tu kwenye kuimplement ili iweze kufanya kazi. Kwa hiyo FIFA ilibadilisha utaratibu wa namna ya kuendesha vilabu ili vilabu viendeshwe katika mazingira ambayo ni professional, mazingira ambayo ni smooth, ambayo yanamshawishi kila mtu sasa kuweza kuvutiwa na kuweza kuwekeza kwenye football na kufanya mpira wa miguu liwe eneo ambalo linaheshimika. Sasa kutoka kwenye ile by the way tu watu wapo wapo tu makelele mengi, sasa kutoka katika mazingira yale kwa katika mazingira ambayo yaweze kuwa katika taasisi ambayo inaheshimika. Na unajua industry ya football brother ni industry kubwa sana, na ni moja kati ya industry ambayo imeajiri watu wengi sana katika taifa letu. Kwa hiyo kupata ule utaratibu ulikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kina matukio chanya mengi sana ambayo imetokeza mpaka hapa tulipofika. Lakini Kwenye swala la competition, sidhani kama kuna competition. Kikubwa tu ni namna ya kuwa na zile KPI zako, ukiweza kuzipokea na kuweza kuzifanyia kazi vizuri, kila kitu kinawezekana. Binafsi huwa naamini ni kujiongeza kila siku, kwa maana hatupasi kubweteka, hatupasi kuona vitu vitupite zinapotokea zile seminars mbalimbali ambazo zinaandaliwa na mataifa mbalimbali, ni muhimu pia kuweza kujoin. Na uzuri wa siku hizi tumerahisishiwa sana, sio lazima uende physically. Kuna Zoom calls zipo. Kwa hiyo tumekuwa, binafsi nimekuwa nikishiriki katika semina nyingi nyingi, lakini pia nimekuwa nikishiriki katika event mbalimbali ambazo unajua unapozungumza CEO, it's not an component ambayo iko kwenye football peke yake, lakini pia unaweza kukuta CEO mwingine wa taasisi nyingine. Kwa hiyo unapokuwa kuna zile labda CEO round tables, unakwenda kule kusikiliza mawazo wenzako, namna wanavyoendesha taasisi zao, taasisi zinakwendaje, changamoto wanazopitia wao na namna wanavyozihandle. Unajua ndo unakutana sana na mazingira aina hiyo. Kuna vitu vinakuwa unajengeka, unakuwa strong kila siku na unakuwa mtu ambaye unabadilika kila siku. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana. Hata wenzangu pia naamini wao pia wasijifungie zaidi. Kikubwa ni kutoka kwenda sehemu mbalimbali kujifunza vitu mbalimbali, wenzetu wanafanyaje, wenzetu wanaendesha vipi taasisi. Sasa unavichukua unakuja kuviadapt katika mazingira sasa ya football, na matokeo yake yatakuletea vitu. Hata ili wazo la kusema kwamba tuamini zaidi vijana. Kuna sehemu mimi nilienda nikakuta kunakuwa kuna event inafanyika, alikuwa anaelezea namna ambavyo football sasa hivi inahitaji zaidi vijana kwa sababu ya umekuwa ni mpira ambao unahitaji watu wengi sana, yaani muda wote watu wanatakiwa wakimbie. Sasa nikagundua kwamba kumbe inawezekana. Sisi na mimi hata tulivyo introduce kwa viongozi wetu walilipokea kwa mikono miwili, ndio maana unaweza kuona sasa matokeo yanaanza kuonekana sasa hivi. Sisi tuna plan, tuna strategic plan kuanzia 2024 mpaka 2030 ambayo inakwenda kuifanya KMC FC kuwa klabu ambayo inaenda kuwa ni a competitive club, sio a surviving club kwamba tu una malengo tu tupo kwenye ligi tu, ligi ishe tujipange tena msimu ujao. Hapana, sisi tumeenda na malengo marefu zaidi kuhakikisha kwamba tunaenda kutengeneza kikosi ambacho kinaweza kutoa ushindani mkubwa sana. Ndio maana ukiangalia sasa hivi timu ambayo kwa zaidi ya 90% inaundwa na vijana na kuna senior player wachache ambao sababu ya experience waliokuwa nazo ni muhimu kuwa pamoja na vijana ili kuwasaidia kwenye kuhandle pressure na namna ya kuapproach michezo mbalimbali. Kwa hiyo bado sisi tu kwenye right track na naamini na tutakwenda kufanya makubwa zaidi huko mbeleni.
Sawa. Nataka nijue mnapoelekea kwenye michezo kati ya Simba au Yanga, huwa unatenga muda wako kutembelea kambi ya wachezaji wako na kutia motisha ili wajiandae mara mbili zaidi ya mechi zingine?
Kikubwa unajua ni plan. Sisi tupo kwenye plan ya michezo 30 ya ligi kuu. Kwa hiyo ukionyesha utofauti kwenye michezo miwili ama mitatu, ina maana mentality yao itakuwa nao hivyo hivyo kila siku kwamba bana, kumbe ikifika michezo fulani ndio serious unaongezeka. Sasa huwezi kutengeneza klabu katika mazingira hayo brother. Lazima uhakikishe kwamba michezo yote ichukuliwe kwa userious uliokuwa mkubwa. Ile ni michezo mikubwa sana ambayo umeitaja, lazima uweze ku recognize hilo. Lakini ukiweza kuichukulia kwa uzito michezo yote, utaona namna gani ambayo ligi itakuwa rahisi kwa upande wako. Ya, lakini kutengeneza special case bana, michezo hiyo ndio nichukue serious zaidi, huku kidogo nilegeze, na wao pia mentality inakuwa hivyo hivyo, kwa unakuta hata ule seriousness unaanza kupungua.
Okay.
Yeah.
Bwana, mimi nimalize na hili mna plani yoyote kutokana na kile kafu ambacho wamekiweka kwamba ili ushiriki ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho, hususan ligi ya mabingwa lazima uwe na timu ya wanawake. Pengine nyinyi mna mpango huo wa kuanzisha timu ya wanawake?
Yeah, of course. Tushalipokea, ndo narudi kule kule. Moja component ya club licensing ni kuhakikisha kwamba vilabu vinakuwa na timu ya wanawake. Ukiachia component zote za infrastructure, administration, umeona timu za wanawake pia sasa hivi zimekuwa insisted sana. Na sisi kama club tulishawasilisha na maombi kwenye bodi ya club. Unajua kuna management pia kuna bodi. Bodi ndo chombo cha juu kabisa cha maamuzi wa KMC FC. Tulishawasilisha maombi yale kwamba tunataka kuwa na timu ya wanawake na wao walishalipokea, bodi walishalitolea maelekezo. Kwa hiyo bodi ikishatoa maelekezo, ni kinachotakiwa ni implementation ndio kilichobaki. Kwa hiyo naamini watu watawekwa wazi namna timu itakavyopatikana na itakuwepo timu ya wanawake. Yes.
Okay.
Yeah.
Namaliza na swali la kizushi, ni timu gani kati ya hizi mbili ambazo mkicheza nazo mkipata matokeo tofauti ama ya kupoteza au sare huwa haiwaumi sana kati ya Simba na Yanga?
Sisi matokeo yote tunapokea kwa kuumia. Hatujai kuchagua mechi, na hata tukipoteza na Azam unaona kabisa watu psychologically wanakuwa wako down. Ukipoteza hata mechi na timu zingine zozote zile wakiwepo kina Singida, unaona kabisa watu mental wanakuwa wako down. Kwa hiyo Kikubwa ni kupata matokeo. Kuna mchezo mmoja tulipoteza tutoka sare na Coast ya goli 1-1. Unaona kabisa watu walikuwa wameumia kwamba inakuwaje tunaanza katika mazingira ya namna hii, lakini ukitoa hilo ni kwamba nilivyosema pale awali, usipochukulia kitu kwa uzito, na maana hata wale wachezaji psychologically wanajenga katika mazingira hayo hayo. Kwa hiyo lazima uaminishe kwamba hizi ni timu zipo nyingi ligi kuu, timu 16, na maana sisi tukijitoa ni timu 15, zingine zinabaki. Kwa hiyo lazima tuziheshimu, lazima tunapoenda kukutana nao tuwaheshimu na kisha tuhakikisha kwamba na sisi tunaenda kutimiza yale ambayo tumepata kuyatimiza kwenye mchezo. Ukiwa hivyo ndugu yangu utakuwa na amani sana. Yeah.
Basi sawa, mna imani na kocha wenu?
100%.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Bwana ni Mwakasungula huyo, CEO wa klabu ya soka ya KMC. Napiga naye story hapa kuhusu kutaka kujua tu yale machache ama yanayoendelea kwenye klabu hiyo. Mimi naitwa Morris kutoka hapa uwanja wa KMC Complex hapa Mwenge, na hii ni Kishamba TV. Nyuma ya kamera niko na director Liko.